Mtazamaji wa BMTV Tanzania, ninaye mchambuzi bora kabisa wa kimichezo hapa Lillian Mukulu, na nimefurahi kukutana naye kwani imekuwa kitambo kidogo. Lillian, mambo vipi?
Salama.
Uko poa kabisa?
Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Familia?
Au wote wazima.
Ndio. Lillian, mimi niko tofauti kidogo. Tunaelekea kwenye dirisha la usajili na tumeona sasa baadhi ya michezo ikiwa imechezwa, wengine wakiwa wamecheza michezo 15 ya NBC Premier League kwa msimu huu, na tayari sasa kuna baadhi ya mapengo yameonekana, kuna wengine wakitaka kusajili na wengine wakitaka kubaki vile vile ambavyo walivyo. Kwa ukizitazama hizi timu tatu kubwa Tanzania, kwa maana ya Simba, Yanga na Azam, unafikiri ni timu gani ambayo inaweza ikafanya uboreshaji wa wachezaji kwa maeneo fulani fulani?
Kwangu mimi naamini wote wanahitaji renovation, na tukumbuke kwamba usajili ni kamali, usajili una mambo mengi sana. Kwa hiyo unapoona renovation maana yake unaongeza nguvu au unaongeza nguvu au energy katika kikosi chako. Itazame timu kama Young Africans. Naanza na Young Africans kwa sababu huyu ni bingwa mtetezi. Hii ni timu ambayo imeonyesha kiwango bora sana msimu uliopita, ila hadi sasa hivi msimu huu tunaona makosa ambayo yalizungumzwa sana last season, watu wakachukulia kawaida. Upande wa safu ya ulinzi kwangu ni sehemu ya kwanza muhimu sana ambayo Young Africans lazima afanyie marekebisho, kwani tukumbuke wana hatua ya group stages inasubiri ya michuano ya kimataifa. Ni sehemu ambayo ukitazama kwa miaka hivi karibuni wamekuwa wakiwa hawapati matokeo mazuri. Mara mwisho wanafika group stages wameshika nafasi ya mwisho katika kundi lao. Kwa hiyo ni sehemu ambayo kwenda kujiangalia, na tunaamini kabisa katika falsafa ya walimu wengi. Mimi nitaenda na nukuu ya Jose Mourinho, mmoja wa kocha bora ambaye nampenda. Aliwahi kusema kwamba timu ya safu bora ya ushambuliaji inashinda mchezo, ila timu ya safu bora ya ulinzi inachukua ubingwa. Kwa lazima Young Africans wajiangalie katika sehemu yao ya ulinzi, na hii ilizungumzwa sana last season, na kuitazama timu kama Simba, they have to do something katika safu yao ya ushambuliaji. Inawezekana amefunga mabao mengi, inawezekana ame create chance nyingi, ila nafasi ambazo amezitengeneza na mabao ambayo amefunga haviendani. Ametengeneza nafasi nyingi sana. Ndio maana last season ukitazama timu kama Manchester City, wakati Pep Guardiola anamchukua Haaland alisema kwamba anahitaji kuzitumia zile nafasi ambazo amezitengeneza. Natoa mfano Manchester City kwa sababu msimu uliopita wa ligi Manchester City ndio timu ambayo itengeneza nafasi nyingi, takriban nafasi 200 na kitu, ila magoli ambayo alifunga ni 80 na kitu. Hizo ni nafasi ambazo ni clear chances. Kwa hiyo lazima Simba aangalie namna gani ya kuweza kuboresha katika sehemu yao ya ushambuliaji ili kuweza kutengeneza nafasi nyingi zaidi ya mabao. Na pia Azam, I believe wao hawana sehemu kubwa sana maboresho. Kuna kitu ambacho tumekiona kwamba inawezekana katika misimu mitatu ambayo nimeitazama Azam, kwangu huu ndo msimu ambao wamesajili majembe, mtu kama James Akaminko. Mimi watu wengi watazungumza this season, hilo ukisema nitaje usajili wangu wa tatu bora, James Akaminko mimi anakuwa ndani. Moja ya kiungo ambaye amebarikiwa vitu vingi sana.
Lakini vipi kwa upande wa Simba Sports, Moses Phiri, hauoni ubora ambao ameonyesha mpaka hivi sasa na mabao 10 akileta changamoto kwa Fiston Kalala Mayele?
Moses Phiri ni mchezaji mzuri na anafanya kitu ambacho anakiweza, ila ukizungumzia typical number 9, Moses Phiri sio namba 9. Tumeona akiwa katika timu mbalimbali, Red Arrows hakuwahi kucheza namba 9. Kwa hiyo lazima ni mtu ambaye anakuwa bora zaidi au anakuwa na kiwango bora zaidi anapocheza nyuma ya striker. Na tumeona hivi sasa John Raphael Bocco ameanza kuingia katika kikosi, ila tunafahamu kwamba there is time he needs to rest. Umri wake kama vile unazidi kukimbia. Ni mchezaji mzuri John Raphael Bocco, mchezaji mwenye historia kubwa, ila anahitaji watu wa kumsaidia. Kwa kwangu naamini Simba wanahitaji namba 9 ambaye atakuwa ni clinical finisher. Kwa nini nasema hivyo? Tukiacha msimu huu uliomalizika, achana na msimu ambao 2021, 2020-21 ambao Young Africans walikuwa mabingwa. Rejea msimu 2019-20
19-20.
ambao John Raphael Bocco anakuwa mfungaji bora akiwa na mabao 10 plus. Mtu kama Meddie Kagere ana 10 plus, mtu kama Chris Mugalu ana 10 plus. Inamaanisha nini? Kwamba walikuwa na safu ya ushambuliaji ambao wote walikuwa wanaweza kukaa kambani. Njoo msimu huu Kibu Denis hajaanza msimu bora. Hajaanza msimu vizuri. Tunakumbuka kwamba kuna ups and down katika mchezo wa soka, na I believe it's a matter of time anaweza akarejea katika kiwango chake. Kwa lazima upate watu ambao watakupa matokeo. You need to win a match, lazima uwepo na watu ambao watakusaidia kushinda mchezo.
Kwa hizi timu tatu sasa, nani mwenye umuhimu zaidi wa kufanya usajili ili kuboresha kikosi chake?
Young Africans na Simba.
Eneo gani?
Young Africans imesema eneo la backline lazima tafute beki ambaye ana kiwango kikubwa sana. Dickson Job yuko katika ubora wake mkubwa sana. Bakari Nondo Mwamnyeto inawezekana akawa sasa hivi sio regular starter. I believe ni wakati ambao Bangala anatakiwa arejee katika kiungo cha kati, watafute mtu ambaye anaweza kusema na Dickson Job au mtu ambaye anaweza akawa mbadala mzuri wa Mwamnyeto, kwa sababu naamini wanaenda katika mashindano ya kimataifa. Mimi napenda kuitumia mfano wa Simba. Nakumbuka the first time wanaenda katika group stages baada ya miaka mingi. Tumeona namna gani ambavyo waliteseka katika safu yao ya ulinzi. Waliweza kuruhusu mabao 13 away. Nakumbuka ni michuano ambayo watu wengi waliwabeza, ila I believe ni michuano ambayo ilienda kuwapa funzo. Wakasajili mchezaji kama Joshua Onyango ambaye amekuwa muhimili wa ukuta wa Simba takriban misimu mitatu mfululizo. Kwa lazima Young Africans watafute beki ambaye ana kiwango kikubwa kuweza kusaidiana na mabeki wengine. International tournament ni ngumu sana, na katika mechi hizi mbili za hivi karibuni tumeona Young Africans ambao wakifunga mabao mengi ya third pieces, yani mabao ya mipira ya kutenga. Hiyo inamaanisha kwamba ukuta wako una hitilafu kidogo mpira, yes.
Na ni wakati sahihi sasa wa Faisal Salum mtoto kwenda Azam.
I still naamini bado Young Africans anahitajika. Ni mmoja ya wachezaji ambao ni muhimu katika kikosi cha Young Africans, ila tunatambua kwamba mchezo wa soka ni mchezo ambao ni wa wazi, ni mchezo ambao inawezekana Azam akawa ameweka fungu zuri. Tunakumbuka kwamba huyu anatafuta pesa, jina ashalitengeneza Faisal Salum tokea akiwa JKU mpaka yuko Young Africans katengeneza makubwa. Inawezekana kuna jambo ambalo liko viunga vya Chamazi, pesa inamuita, acha akachukua hela. Mimi waga naendaga kusema, unajua mchezo wa mpira wa soka ni wa ajabu sana. Tunasema hadi kesho, oh, Cristiano Ronaldo ni mzee. Ronaldo hajafikisha miaka 40, ndio mchezo wa mpira wa soka. Yaani ni mchezo ambao unastaafu hata umri wa kugombea urais hujafika. Kwa hiyo acha kijana atafute hela, ni wakati wake wa kuzisaka jamani.
Mtazamaji ni Lillian Mukulu akituchambulia machache ambayo yapo, na kumbuka kwamba tunaenda kwenye dirisha la usajili ni tarehe 15 eh? Tarehe 15 timu mbalimbali zitaingia sasa sokoni kusaka baadhi ya wachezaji kuboresha maeneo ambayo yalikuwa na matatizo. Mbele yako ya kamera hapa ni David Felicia, lakini nyuma ya kamera ni Salum Kaolata. Kwa kitu ambacho kuongezea na nikwambie tu tazama BMTV Tanzania ili uende kupata habari zote za kimichezo na uhakika zaidi.
Hapana.
Subscribe hapo, follow, comment hapo ili uwe nambari moja na mwanafamilia bora kabisa wa BMTV Tanzania. Kushukuru na nikutakie siku njema.